Leo ni Jumamosi ya Februari mosi ya mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV, na leo ni siku ya Azania Bunge Bonanza ambalo limefanyika hapa katika viwanja vya John Merlin. Na bonanza hili limekutanisha viongozi mbalimbali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wafanyakazi kutoka katika taasisi mbalimbali. Na hapa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson anazungumza machache juu ya bonanza hili.
Tuna marathon tumeanzisha ambayo inafanyika kila mwaka mwezi wa 4 na hata mwaka huu tutakuwa nayo. Sasa kwa maana ya mwendelezo kwa kweli tumejipanga kuendelea kwa sababu hata sasa hivi tunafanya hili bonanza ambalo ni Bunge Bonanza, lakini mdau wetu ni Azania. Kwa hiyo ni Azania Bunge Bonanza. Ni mara ya pili tunafanya. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya nao na mwaka huu tunafanya nao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaendelea nao. Na mabonanza mengine, huu ni mwezi wa kwanza. Mwezi wa 4 tutakuwa na marathon, mwezi wa 6 tutakuwa na bonanza na ndo litakuwa la kufunga bunge hili la 12, kwa sababu kama mnavyojua mwezi wa 6 mwishoni hapo Mheshimiwa Rais atakuja kuhutubia bunge kwa maana ya kutuaga wabunge tuelekee huko kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo bonanza hilo litakuwepo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu tunaamini ataturejesha salama. Bunge la mwezi wa 9 safari hii ndo halitakuwepo kwa sababu tutakuwa kwenye kampeni, lakini bunge la mwezi wa 11 bonanza litaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivi kama nilivyosema, kuonyesha uendelevu wa lile agizo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan la wananchi kuendelea kufanya mazoezi, na sisi kama wawakilishi wao ni kazi yetu kuhakikisha hilo linaendelea. Shukrani. Shiriki sehemu mbili. Ya kwanza ni ambayo tumetembea kwa hizi takriban kilomita 5, lakini ya pili nitacheza netball hapa.
Mara nyingi tunajua kwamba mnakuwa na majukumu mengi sana ya kitaifa. Mnapopata hizi fursa za kushiriki michezo inawasaidia kiasi gani kuijenga miili yenu?
Inatusaidia kiafya, lakini pia inatusaidia kuzungumza mambo nje ya kazi. Kwa mfano hapa nitakapokuwa nacheza netball naweza kuwa na mkaba mtumishi au mtumishi ndo ananikaba mimi. Kwa hiyo atakuwa anafurahi kwamba yani yuko pale anashindana na spika. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli linatuunganisha pamoja, ukiacha tu upande wa afya, lakini linatuweka pamoja kama watumishi wa bunge, lakini pia upande wa wabunge. Lakini hapa tumealika taasisi nyingine mbalimbali ambazo tunacheza nazo. Kwa hiyo kwa upande wa netball sijajua tutacheza nao na watu kutoka taasisi gani. Ile nayo inatuweka karibu na hizi taasisi nyingine, ni zile ambazo tunazisimamia moja kwa moja, lakini nyingine ni zile ambazo zinatoa huduma hapa nchini. Kwa hiyo tunafurahi kucheza nao na wao wanakuwa na mambo ambayo wakati mwingine wanauliza mkiwa mnacheza hapa, basi inafurahisha.
Pengine tungependa kufahamu tofauti msimu jana na nakumbuka ulishiriki kama mgeni rasmi kitu kama hicho katika viwanja vya Jamhuri, na msimu huu umeamua kushiriki moja kwa moja kwenye michezo hiyo ambayo umeitaja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuambie umejipanga vipi, na ukipeta kutoa tofauti ya msimu uliopita na msimu huu, kipi hasa kimeongezeka katika Bunge Bonanza?
Katika Bunge Bonanza kwa kweli tuna kadri tunavyoendelea ubunifu unazidi kuongezeka. Kwa mfano leo michezo mingi imekuwa mingi zaidi kuliko ya huko nyuma. Huko nyuma tulikuwa na michezo kama 18 hivi. Sasa hivi inafika sijui zaidi ya 25. Unaona hapa watu wanacheza ni ingia toa, mchezo ambao hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui ingia toa ni nini, lakini naona hapo kumbe ukikosea ukavuka mstari ndio ingia toa. Lakini pia tumeona leo kuna michezo ambayo imehusisha watu wenye ulemavu ambao wengine wamezuia pikipiki, mwingine pikipiki inapita juu yake. Kwa hiyo huu ubunifu unaendelea, lakini nia ni kuonyesha kwamba kwa mfano hiki kipengele cha watu wenye ulemavu namna walivyoshiriki ilikuwa ni kuonyesha kwamba watu wenye ulemavu pia wanaweza kushiriki kwenye michezo kwa ile ambayo wanaiweza. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba sishiriki kwenye michezo kwa sababu mimi ni mtu mwenye ulemavu. Hapana, lazima aone vile viungo ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia anaweza kuvitumia katika michezo ya aina gani.
Pengine mheshimiwa, tuone Bunge Bonanza ikiwa ni mwendelezo.
Kwa kweli ni mwendelezo. Hata hili kama nilivyosema kwamba hawa wadau wetu hawa Azania Bank peke yao tu, hili ni bonanza la pili, lakini wako wadau wengine ambao tumeshafanya nao mabonanza mengi, na nasema ni endelevu kwa sababu tangu tuanze hakuna bunge ambalo tumekaa alafu tusifanye Bunge Bonanza. Tofauti tu ni kwamba mwamko unazidi kuwa mkubwa kila mwaka, ama tuseme kila bonanza tunapofanya. Kwa mfano la leo Mahudhurio ni makubwa zaidi, sio tu ya upande wa wabunge lakini pia ya wananchi. Mwaka huu wamekuja, ama niseme bonanza hili la Januari, wako wananchi ambao wametoka huko kwenye majimbo yetu wamekuja hapa kwa ajili ya hili bonanza na wanakaribishwa. Kwa hiyo ni bonanza la wabunge, lakini pia ni bonanza la watumishi, lakini pia ni bonanza la wananchi. Kwa hiyo kila mwananchi anakaribishwa, na leo wananchi kutoka maeneo mbalimbali wamekuja wengi sana. Tofauti tu ni kwamba labda ubunifu wa kufanya Yanga na Simba, hii ni mara ya pili tunafanya, kwa maana ya kwamba michezo tunashindana kwa wale watani wawili wa jadi.
Umegusia watani wa jadi, na nikikumbuka msimu jana katika kura za michezo yote Yanga waliibuka washindi, ukiachana na mchezo wa kura na mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msimu huu hapa kwanza tunataka kufahamu kwenye kuidadisha ile michezo utasimama upande gani na nani ataibuka ushindi kwa mara nyingine?
Sijui mimi kwa sababu huwa napenda nini? Napenda haki, ningetamani wawe wanabadilishana. Unajua hata huu utani wa jadi unaendelea ni kwa sababu hizi timu huwa zinakamiana, lakini hawa nao wamekamiana hapo kama mashabiki. Kwa hiyo madam mwaka jana, msimu uliopita ambao ulihusisha huu utani wa jadi walishinda Yanga, basi pengine michezo mingi safari ya shinde Simba, lakini kama akishinda Yanga pia ni njema, kwa maana ya kwamba Simba wajifue zaidi. Kwa hiyo yeah.
Nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko hapa asubuhi hii kwenye tukio hili muhimu na la kijamii, lakini pia nishukuru ofisi ya Bunge na Benki ya Azania kwa kuweza kushirikiana kufanya hili Bunge Bonanza kwa minajili ya malengo ya kuweza kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini pia kuwakutanisha pamoja wabunge, wafanyakazi wa ofisi za Bunge, lakini pia na taasisi mbalimbali ambazo zinaalikwa. Mimi binafsi nimealikwa tu kuwa mgeni rasmi, lakini nimeshiriki matembezi asubuhi, ndio jambo ambalo nimeshiriki na ndio mchezo pekee ambao nimeshiriki, kwa sababu kawaida yangu pia asubuhi kutembea, kwa hiyo imekuwa ni sehemu yangu pia ya kutembea.
Unapoona watunga sheria wanashiriki kwenye michezo, wewe ukiwa kama rais ambaye unasimamia mchezo pendwa sana hapa nchini, unadhani inakupa hamasa gani kuona kwamba wana mchango katika sekta ya michezo?
Mpaka umeniona mimi nimekubali kushiriki hapa kwamba ni jambo ambalo ni la msingi sana. Wao ni watunga sheria na mojawapo ya sheria na kanuni zinahusu masuala yetu ya michezo, lakini unajua pia sisi tunahitaji gharama kwenye kuendesha michezo yetu na bajeti zinapitishwa na Bunge. Kwa hiyo ni jambo la msingi, lakini pia wanakwenda kusaidia jamii kwa ajili ya kupambana na yale magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukiza, ambayo saa nyingine yanasababishwa na tabia za maisha, kutofanya mazoezi, kutofanya michezo. Kwa hiyo ni jambo la msingi kushiriki. Kitu kikubwa tu ni kwamba taasisi mbalimbali ziweze kuiga ile ambayo limefanyika, lakini pia kuna mabaraza mbalimbali kwenye mahalmashauri huko, mabaraza ya halmashauri, madiwani na watumishi wa halmashauri ambao nao wana sehemu yao kwenye maamuzi ya mipango ya nchi hii. Ni vizuri wakaiga hii ofisi kubwa ambayo imefanya haya, nao wakawa wanafanya hivyo kuwaleta pamoja watumishi pamoja na wadau mbalimbali, lakini pia na kuweza kupambana na hayo magonjwa ambayo hayaambukiziki, yasiyo kuambukiza. Hapa nina ratiba ngumu, lakini nimeona jambo la msingi nimekuwepo, kwa sababu siwezi kuwasaidia lolote. Wao wana uwezo na benki ya Azania ipo imegharimika kila kitu, lakini pia tunawasaidia sisi. Kwa mfano mpira wa miguu watakuwepo na waamuzi ambao wanafuata taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya mchezo huo, lakini kuwepo hapa ni jambo kubwa zaidi kuonyesha kwamba sisi tunajali.